Mheshimiwa DC, nikupongeze wewe, mstahiki meya, mkurugenzi, timu ya watendaji. Fanyeni kazi, msitoke barabarani. Nyinyi mna maelekezo. Sasa wewe mkuu wa wilaya, fanya kazi. Na mimi ndio nakwambia, mimi si ndio nakusimamia. Fanya kazi, uko kwenye njia sahihi, piga kazi. Madiwani, fanyeni kazi, msitoke barabarani. Hivi wewe mtu mzima unapita barabarani na mke wako, mtu akamkonyeza, unamwacha. Sasa hapo mjinga nani? Huyu mkonyezaji au wewe uliacha mke wako? Maana unajua yule saa zingine anampenda, jinsi ya kukuachanisha naye ni shida. Unaona jitu tu limekaa la ovyo ovyo linakonyeza konyeza, wewe unaweweseka. Nani mjinga? Hebu tusipoteze dira. Tuna ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi. Wananchi wanataka barabara, wanataka madarasa, wanataka vituo vya afya. Lazima vile vile wajibu wetu ni kulinda mali ya umma, rasilimali. Tusikubali hapa jiji kulitokea ubadhirifu, watu wako magereza, kesi zinaendelea. Sasa tuache sheria ichukue mkondo wake. Na kesho mimi Mongela mkuu wa mkoa, ikithibitika, taenda kupambana na sheria. Hakuna hapa kushabikia ubadhirifu, hakuna, kwa sababu tunawapunja wananchi. Hiyo dhambi hapana. Sijaona mimi nimetembea maeneo mengi Arusha hatutekenyeki kirahisi hivi. Hilo lazima watu waelewe, na mimi nataka kuwaambia kabisa, mimi kama mkuu wa mkoa sina wasiwasi, na kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kazi kubwa kama serikali ya mkoa tutafanya na wilaya ni kuhakikisha wana Arusha wanaendelea kuwa wamoja. Nataka kusema kazi yetu kubwa ni kuhakikisha utangamano wetu, umoja wetu Arusha unaendelea kuwa hali ya juu sana. Hata kama tunapishana mawazo, lakini yawe kuelekea kwenye maendeleo. Hiyo ndio ajenda yetu. Lakini kila mwananchi afanye kazi, ndio jinsi ya kuenzi muungano. Apate maendeleo yako binafsi, maendeleo ya familia yako, maendeleo ya ukoo wako, maendeleo ya jamii pale mnapoishi kwenye kitongoji, mtaa, kijiji, ili kwa pamoja basi tuwe na maendeleo ya wilaya. Kila wilaya ikiwa imejaa watu wenye maendeleo, maanake mkoa mzima utakuwa na maendeleo makubwa. Na juhudi za mikoa yetu yote Tanzania itafanya nchi yetu iwe na maendeleo